Wa ndizi, ukiwa na buku yako toka na ungo, ukiwa na buku mbili yako toka na beseni, ukiwa na shilingi 3,000 toka na jaba, ukiwa na shilingi zako 4,000 toka na pipa. Wale wa ndizi, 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 wale wa ndizi. Pata ndizi zako za Bukoba, pata ndizi zako za Bukoba. Ukiwa na shilingi 1,000 toka na ungo, ukiwa na shilingi 2,000 toka na beseni, ukiwa na shilingi zako 3,000 toka na jaba, lakini ukiwa na shilingi zako 4,000 toka na pipa. Wale wa ndizi, wale wa ndizi, inapita hiyo. Wale wa ndizi, mama ndizi jamani, mama unaziona hata kidogo. Wale wa ndizi, wale wa ndizi, wale wa ndizi, toka nje tukupatie ndizi. Ukiwa na buku toka na ungo, ukiwa na shilingi 2,000 toka na beseni. Hai dada,
Kaka ndizi. Kaka ndizi.
imepigwa no linda. Ye, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Ndizi mnauzaje?
Buku buku tu, ukiwa na ungo kama huu hapa.
Naomba za 1000.
Asante. Ye wale wa ndizi, ye wale wa ndizi, wale wa ndizi,
Nyongeza.
wale wa ndizi.
Asante.
Asante sana.
Siku njema.
Wale wa ndizi.
Epi, Epi basi nisikilize kwanza.
Niache, nakwambia niache Sabrina, niache.
Naomba univumilie hizi siku mbili, mume wangu atanipa hela nitakupa.
Hizi siku mbili mwanaume wangu atanipatia pesa za kukupa. Wewe mwanaume suruali atanipa nini mimi? Ameshazoea kukupa wewe uchafu wako. Mimi atanipa nini wewe? Atanipa nini? Mmezoea kukopa na kuvaa vijora msipoweza kuvilipa. Sabrina. Mimi ndio Epi, sizulumiki, umesikia? Nachotaka pesa yangu, sileti masiara. Cheza na mwili wangu lakini sio pesa yangu.
Lakini unajua kabisa hii pasi sio ya kwangu na wifi wangu mwenyewe ana mdomo, nitaishi kwa amani kweli humu ndani?
Mimi wewe wifi yako ananihusu nini? Ananihusu nini Sabrina? Ananihusu kwenye mali yangu mimi? Pesa yangu. Sabrina, cheza na mwili wangu, sio pesa, umenisikia? Nakupa siku hizi tatu, siku tatu. Usipoileta hiyo pesa yangu, hii pasi naenda kuibwenga. Naenda kuibwenga vizuri, narudisha pesa. Umenielewa?
Mwanangu, si ungeongea tu na mwenzio mkaelewana yakaisha.
Tuongee nini na wewe? Kijusi. Unaeng'aa kwa losheni za 2000. Nitaongea nini na nyie mnielewe nyie? Hivi unachukuliaje labda? Eh? Mmezoea kuvaa vya bure msivyoweza kuvilipa, si ndio eh? Unachukulia simple eh? Mimi najua kuitafuta pesa bwana. Umenielewa? Na kwenda kudanga na midango yangu yote na chana misamba unavyoniona. Najua kuitafuta pesa vilivyo. Nachotaka changu mama. Sija kuuza sura kwenu. Kama nyie mmezoea kula kwa shikamo, kulala kwa maraba, kuamka kwa bisibisi, sio kwangu. Mimi fighter bwana. Mjini nimekuja kutafuta pesa. Sijaja kuwatafutia wanalao hoyo wana kazi kukopa vijora vyangu pasipo malipo. Umenielewa? Kaeni muongeane nyie majinamizi. Nitafutie pesa yangu. Pasipo pesa yangu sina shida na pasi mimi. Navaa narizika. Najua kuitafuta pesa kuichania misamba. Umenielewa? Nachotaka pesa yangu. Ipasi mkichelewa naibwenga. Mafredusi wakubwa nyie.
Ulikuwa wapi?
Ah, hasa ndo nimekuelewa. Kumbe shida ni hiyo mamangu. Kwa maana hiyo mama, umesahau jana nilikwambia naenda kwenye harusi kwa kina Fatuma. Ulisahau kabisa? Hivi ninavyokuambia shogangu, tumekesha. Visingeli mama ni hapa. Hivi ninavyokuambia Fatuma nimemwacha kalala. Yaani kulikuwa ni heka heka mtindo mmoja. Kilichonileta hapa sasa, nguo zangu za ukumbini na pasi nimemaliza. Hapo, yani nakwambia, na harusi yenyewe ni saa 7. Pasi ya Fatuma nakwambia ni ya mamkaa yale. Sasa iniunguzie mimi kidera changu nishindwe kwenda harusini na usu. Vipi tena mamangu? Mbona tena Kulikoni tena mama? Mbona tena Unataka unikataze nisiende harusini?
Kukataza we ndaweza.
Kumbe nini sasa tena? Maana
Shoga, nguo za kuendea kwenye sherehe zipo. Shida iko kwenye pasi.
Pasi? Pasi imefanya nini tena mama? Mmeshaniharibia pasi yangu mama.
Huyo ifi yako huyo kaenda huko kakopa kijola 25,000. Mwenye kijola kaja hapa kadai 25,000 yake hamna, kabeba pasi yako kaondoka nayo.
Yaani pasi yangu mimi? Mama, yani pasi yangu mimi inaingilianaje na kijora cha huyo bibi? Yaani akakope kijora, achukue pasi yangu mimi abadilishane na kijora. Pasi ya H kuku mimi nimenunua mwenyewe kwa pesa yangu, abadilisha apeleke kwenye kijora. Mama sitoka nikaelewa. Yaani mama sielewi. Pasi yangu nimenunua na hela yangu, yeye kauza kijora Yaani mama sitoelewa. Yaani mimi mama Mungu wangu. Yaani sielewi, mama sielewi. Yaani ninachokihitaji hapa ni pasi. Nimekwambia hivi mama, harusi ni saa 7, pasi yangu saizi haipo humu ndani. Naendaje? Fatuma mwenyewe lipasi lake la mkaa. Akaniunguzia kijora changu, mimi nitavaa nini? Sasa nasema hivi pasi yangu naitaka. Tena huyo unayeniambia sijui wifi, simuiti wifi. Anaitwa wifi. Wewe wifi! Sabrina! We cockroach! Wewe nakutaka huku nje. Pasi yangu. Naendaje harusini?
Abe.
Shoga yangu mimi. Sina maneno mengi. Habari zote nimezipata kwa mama. Ubuyu. Tena ule wenye chenga chenga. Nimezipata hapa. Pasi yangu umepeleka kwenye kijora ulipokopa wewe na shida zako. Sasa mimi sina mengi. Nasema hivi, harusi ni saa 7 mchana. Jua la alama. Pasi yangu haijafika hapa. Nakupa lisaa hili limoja. Pasi yangu naitaka hapa. Sina maneno mengi, nadhani unanijua vizuri H kuku mimi. Tena hujawahi ambiwa, unaonaga kwa macho yako mawili. Nilidanga nikapata pasi. Sitaki makelele na wewe wala sitaki nini. Nataka pasi yangu.
Haki ya Mungu. Mimi nilizaa mwenzenu jamani. Mimi nilizaa. Hivi ni mtoto wangu kweli jamani? Au alinibadilishia hospitali? Lakini hapana. Mbona kale kakichwa kake ni kama kababa yangu kabisa, mzee Taufiki. Copyright kabisa. Jamani, mtoto utazani wa dawa huyu. Ka? Hey, hapana. Lakini wala sikumbuki mimi kama nilikunywa dawa. Aka.
Unaenda kutafuta hela. Sasa hizi unaenda kutafuta hela, unaenda kutafutia wapi? Jamani, hapana isi. Yote haya kwa ajili ya huyu mwanangu huyu, huyu mkosa nyama wangu huyu. Hapana.
Mudrik. Da, mimi naona huu mji ushanishinda.
Unamaanisha nini unaposema hivyo?
Naona kile tunachokifanya tunafeli.
Basi, ngoja nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Kwa imani yangu mimi, naamini ya kwamba kila jambo lina wakati wake. Na kwa mwanaume ni dhambi kubwa sana kukata tamaa. Na mimi riziki yangu mimi na ya kwako ipo tu. Ina maana huyu Mungu Sagodi iko siku tu kwa harakati hizi ambazo tunazifanya atakuja kutubless na mambo yatakwenda sawa kabisa. Sasa unachokifanya wewe utakuwa unakosea na utakuwa unakufuru katika hilo. Tujipe moyo, iko siku tutashinda tu.
Yaani kwa yote hapo uliongea, mimi sijafikiana nayo kabisa. Mimi ninachoona labda hapa tugawane tu hizo ndizi. Mimi kesho narudi zangu kijijini.
Sasa basi, sawa. Yaani wewe katika maisha yangu mimi, wewe ni kama miguu yangu. Ina maana ninavyotembea ni kwa sababu yako wewe. Sasa unavyoondoka na kwenda kijijini, ina maana umenikata miguu, nitashindwa kutembea mimi hapa mjini. Wewe ndo una mtaji. Shana vizuri. Wewe ndo mwenye mtaji. Hizi bukubuku ambazo napata hapa kila siku, japo ni vidogo, lakini inaonekana mimi nafanya nahangaika. Napeleka nyumbani na mimi kidogo najitanua, naonekana mwanaume hata kama ni buku kwa siku tunapata. Lakini siku ambapo sasa unavyoondoka, ina maana mimi nitafanya nini? Nitakosa hata hiyo buku kupeleka nyumbani, nitaishije? Na mimi sina mtaji na kutegemea wewe. Eh?
Yaani mimi nakwambiaje? Yaani mimi yeyote unayoongea hayo kwangu mimi hayana maana. Mimi ninachoona cha msingi hapa ni kugawana hizi ndizi, kila mmoja angalia maisha yake, na mimi kesho asubuhi naondoka zangu.
Wewe kaka ndizi. Leo toroli liko wapi?
Ah, nimeshamaliza, nimefunga, rudi nyumbani.
Sasa leo nitakula nini? Wakati nimekaa muda wote na wasubiri nyie mpite ili ninunue ndizi.
Hebu sawa. Njoo nikuuzie hizi hapa za nyumbani kwangu. Yeah. Jamani kwema?
Mimi nataka ndizi za buku tu, hizo zimebaki za buku.
Ah, hizi buku mbili sio ndizi nyingi kabisa jamani.
Ah, mbona mkioga na beseni jamani na kile kitoroli chenu mnakupigi mnaniuzia ndizi za 2000 nyingi, ila hizo za buku tu.
Hata kama tukiwa na ngoja kwanza, hata kama wewe tukiwa na nini na toroli letu, hizi ndo zwaga buku mbili. Sasa sikiliza. Kwa sababu umekuwa mzuri mzuri kidogo, umenihamasisha. Kwa mimi nikupe zote hizi kwa buku. Sawa?
Ah, asante.
Au sio? Ya, sasa kwa sababu una huu mfuko, nisirudi nao.
Nashukuru.
Kwa mimi nikubless na huu mfuko kabisa. Sawa?
Haya, shika, naomba buku langu hilo.
Au sio? Na buku la machenji.
Naomba hilo hilo jamani.
Nataka ili kwako. Waga zikoko mbili hizi. Yeah.
Haya, asante.
Hapo si fresh.
Haya.
Sabrina mwanangu, nimekusomesha shangazi yako mimi hapa kutoka shule ya msingi, sekondari mpaka chuo, nikitegemea nitakuja kula matunda. Haya, matunda yenyewe ndo haya. Umekimbilia kwenda kuolewa, sikatai. Lakini kwa ndoa ipi? Kwa ndoa gani pale? Familia ijielewi, zumbukuku ulimwengu huko huku. Kwa mume gani naye? Mume hajulikani anauza ndizi, Yuka anatembeza madafu. Eti una ndoa. Mwanangu, hebu jione ulivyozeeka. Yaani umezeeka, ndoa imekuzeesha, umezeeka Sabrina. Eh? Haya leo unakuja tena kila siku hapo. Kijana ni shida. Mara 5,000 mwanangu. Mara 10,000. Leo umenijia na 25,000. Nimechoka Sabrina. Ninachotaka kukwambia, uende ukafuate mizigo yako huko, urudi hapa nyumbani.
He? Shangazi. Shangazi, unaniambia nikachukue kile kilichokuwa changu. Shangazi, ina maana hujui kama mimi nimeolewa? Eh? Na Mudrik hichi kipindi anachopitia kigumu ni cha kupita tu shangazi. Kwenye ndoa kunahitaji uvumilivu. Shangazi, usinifanyie hivyo.
Eti una ndoa. Una ndoa wewe? Kwa ndoa ipi Sabrina? Kwa ndoa ipi ambayo umeolewa mwanangu? Wameolewa watu kwenye nyadhifa zao, kwenye majumba ya kifahari ya maana. Wamerudi wako nyumbani. Wewe unasema umeolewa. Umeolewa kwa kitu gani? Umeolewa nini wewe? Wewe umeolewa nini? Haya mimi ambaye sijaolewa. Angalia maisha yangu. Wewe ni nini kinachokung'aniza huko? Umelogwa wewe? Nakuuliza umelogwa? Sasa basi, kama hutaki kunisikiliza, unaponyanyua miguu yako, hii miguu yako hii, hakikisha hapa hurudi. Yaani tokomea huko huko. Tokomea huko huko.
Shangazi.
Naomba nyanyuka uondoke.
Shangazi, mbona umefika mbali kiasi hicho? Eh? Wewe ndo mamangu, wewe ndo babangu. Nikipata matatizo nisipokuja hapa nitaenda wapi shangazi?
Unajua nimechoka na ngonjera zako.
Shangazi,
Unajua sitaki ngonjera zako. Nyanyuka nenda, toka. Toka wende.
lakini shangazi,
Toka wende Sabrina, nenda. Tena uambie nitakuja huko. Na nikifika huko, nikija huko mimi wewe. Yaani nimekuwa benki sasa mimi. Kwa ndoa ipi? Mimi nikalisha ile familia kila asubuhi, kila jioni. Mimi sijakuwa benki aisee.
Sabrina. Sabrina. Ah, shikamoo. Basi nakuita. Sabrina. Mbona nakuita uitiki? Shida ni nini?
Hivi Mudrik, ni maisha gani mimi naishi? Eh? Ni lini na mimi nitakaa nilipe kodi kama wengine wanavyolipa? Ni lini na mimi nitalipa bili ya maji na ya umeme? Mudrik mume wangu, mbona maisha magumu kila kukicha, eh? Natukana kwenye hii familia, fedha itaisha lini? Kila siku nakuombea kwa Mungu basi akujalia hata riziki ya kula na ya kuvaa, lakini inashindikana. Na mimi lini nitakaa nijitanue kama wanawake wenzangu? Nivae nguo ninayoipenda, nile chakula ninachokitaka. Mudrik, ni maisha gani mimi naishi? Eh? Nimechoka matusi na fedheha za ndugu zako. Wifi kila siku ananinawa mimi, ananitukana. Kwa nini? Mume wangu kila siku namuombea na kuomba kwa Mungu akusaidie basi upate hata riziki ya kula tu na ya kuvaa, lakini inashindikana. Mudrik, wanaume wengine mbona wanatoka kwenda kutafuta riziki, wanapata wanawapelekea wake zao. Maisha yanazidi kuwa magumu kila kukicha, ndio hadi ulioniahidi. Eh? Mbona navumilia sana. Ukichoka sijui hata niseme nini. Kila ukienda unarudi na riziki ya kula, tena inashindikana. Ndizi kila siku ya Mwenyezi Mungu. Ukirudi na hela kubwa 1000, 2000. Nimechoka Mudrik. Nimechoka.
Unaenda wapi? Twende. Nimekusikia unajiliza. Mie, baby I love you, baby honey sweet, sijui vilipanda vikashuka. Sijasikia swala zima la pasi uliongelee hapa. Vipi bibi? Sio tu unakaa unajilizaliza tu hapa.
Hebu taratibu kwanza. Mbona unaongea sana hawa? Ongea kwa utaratibu ambao unaeleweka, nitakuelewa. Na Nasikia habari za pasi. Pasi imefanya kitu gani?
Babu, swala zima hapa ni pasi, si kitu kingine. Huyu mkeo huyu cockroach asiyojitambua katoka hapa kokala kokala kaenda kukopa vijora vya watu, kavileta kwa ndani, hana pesa ya kulipa. Bibi yule kaja kabeba pasi, kasepa nayo. Pasi yangu mimi inahusiana nini na vijora vyake? Kama alikuwa hana pesa, vipi alikopa vijora vya watu? Yaani mimi ninachokitaka hapa ni pasi, sina jipya. Hiyo ndo habari ya mjini.
Sabrina. Ni kweli?
Ndiyo.
Tena msio mnaona watu wamekaa wameulamba suruali mkanda nje mkajua ndo mie tena kadange uje ulipe.
Brother.
Kwa nje hapa.
Ah, nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja. Haya.
Hey, halo. Hizo habari mimi nazijua kutoka kitambo sana. Wewe unajifunza leo. Eti halo, si nini? Hujapigiwa simu wala nini, unajikuta unaitikia halo halo. Bibi wewe. Nataka pasi yangu hivi ninavyokuambia. Nakupa ndani ya saa moja, wewe umeshaleta pasi yangu.
Vipi? Wewe unataka kupotea huko nyuma vichochoro.
Ah. Swahilini.
Vichochoro vingi mzee.
Swahilini.
Aha, niambie Modric.
Ah, bwana mimi nilikuwa na shida moja.
Okay.
Maana kana nikupigia simu. Mimi bwana, kama unavyojua biashara vyangu vile vya kuuza uza ndizi zile pale. Ehe. Na ule jamaa yangu. Lakini ile biashara sio ya kwangu, mtaji ni wa ule jamaa. Lakini sasa kimazingira yule pale kafeli. Umeona kwamba kila mchongo ambao tunapiga unafeli, sasa kakata tamaa. Akasema narudi zake wapi? Kijijini. Sasa kimazingira ukiangalia mtaji ni wa kwake, alafu mimi mwenyewe hapa na familia. Tofauti na hapo nitafanyaje? Kwa katika kuskuti hivi nikaona nikujulie hali wewe, ndio maana nikakupigia simu ili tuonane walau unisaidie katika hili. Plus.
Okay, sawa. Hamna shida. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji msaada gani kwangu?
Ah, mimi ambacho nilikuwa nataka unisaidie walau nikupe shilingi 30,000. 30,000 hizi hapa nifanye biashara yangu ya ndizi. Ah, hata kidogo kidogo hivi nitakuwa nakurejeshea.
Sasa ndugu yangu, hivi kweli 30,000 unipigie simu kutoka huko mpaka hapa? Hivi unajua ni zaidi ya ndugu kwangu mzee. Kwa nini mambo tusingemaliza hata kwenye simu? Ha? Ni mambo madogo hayo ndugu yangu. Okay, sasa sikia, mimi 30,000 siwezi kukopesha. Mimi nitakupatia. Wewe kafanye mambo yako, useto na nini ukae sawa sawa. Kwa hiyo mimi nitakupatia alafu 1, 2, 3, 4. Eh bana, hebu shika hii.
Shukrani.
Eh bana, we pambana, utaona jinsi gani ya kufanya.
Shukrani bro.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Haina shida. Yaani usijali, usijali kaka.
Mungu akutangulie katika hili yani. Ah, shukrani.
Poa. Eh bana, mimi nataka niwahi kidogo nje, inatoa huko.
Hii inatoa moja kwa moja mpaka barabarani.
Hamna machochoro kama huko mzee.
Ah, huku kuna machochoro mengi.
Au sio?
Eh, kaka.
Haina noma.
Kwani huyo mwenye kijola anakaa wapi?
Anakaa hapo bondeni.
Sasa sikiliza. Nakupa 30,000. 25,000 utakwenda kumlipa huyo, uchukue pasi ya watu mrudishie hapa. Tupushe makelele kwa ukitatiange. Sawa? Alafu itabaki shilingi 5,000 hapa. Kwa sababu bondeni usichukue haisi. Chukua boda, nenda iende irudi na kwa shilingi 2,000. Kwenye shilingi 5,000 nabaki shilingi ngapi?
3,000.
Nabaki 3,000. Hii 3,000 utafanya fikra hapa ya chakula hapa ndani. Utamuuliza na mama kama chochote mtaweka pamoja, mambo yaende sawa dakta. Sawa.
Sawa.
Hii hela kama nikwambie tu kwa ufupi, ile kazi na Abasi. Abasi yeye kachoka, anasema afanye tena, anarudi kijijini. Ina maana kazi hapa hamna, ndio maana nikamwomba Sama nikopeshe hii hela. Sasa kwa sababu nimekuta hichi kitu, inabidi kwanza tusolve, alafu mimi niangalie mchakato mwingine wa kupata 30,000 ili kazi iendelee. Sawa? Nashika. Fanya hivyo fikra sasa. Sio kuchelewa tena. Sawa? Kwa mimi nikahangaike mbele niangalie namna gani napata hela nyingine. Kurudi baadaye tutaongea vizuri kuhusiana na hili jambo la kuacha kufanya hii kazi ya ndizi na ujamaa. Sawa?
Haya, riziki njema, usikawie kurudi.
Sawa, na wewe wahi sasa kwenda. Usichelewe mara kupiga kelele huyu mtu.
Mama tu jana wewe hukuwepo. Maana hiyo jana so ya kitoto ile harusi. Shoga yangu mimi anaitwa Mwajuma, huyo shoga yetu ungemuona. Unajua ana hii. Unajua ana hii. Yaani ile babu kubwa. Sasa kwenye kucheza. Mama ding ding. Ding ding ding. Ding ding. Wa ding ding ding.
Sasa ndo kucheza gani huko? Unacheza mpaka unatoa jasho. Sisi tulikuwa tukicheza, unatingisha tu mguu hivi hivi, basi na mambo yanaenda.
Halo, kwa hiyo vipi ya kutingisha mguu? Yaani mimi nitingishe mguu eti kwa kama kwaya. Haya, huyo mtu kama yuko kule nyuma atajua mimi hapa nacheza jamani. Mama cheza ya leo ni hiyo. Wa wa ding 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 wa ding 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 oh ndi wa wa ding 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 wa wa ding. Ah, hey. Tena bora nimekuona shoga yangu. Asante kuniletea pasi yangu. Ulienda kudanga dada, ukaenda kuchukua pasi. Hey, na lazima udange. Mie ndo H kuku. Umenielewa vizuri eh? Dada, ujue kudanga na ujue kununua vitu. Unajua ninunua shilingi ngapi? Halo, mimi ndo HK babu eh? Ndo HQ mimi. Dada wa kudanga. Umenielewa eh? Mimi nakwenda. Bakieni na mama yenu hapo mkiosha vyombo. Osha vyombo dada na mama yako, mimi ndo naenda kwa heri. Bye bye. Bye bye.
Mama, si ungesubiri nirudi ningekuja kuosha hivyo vyombo.
Sasa ningekusubiri mpaka saa ngapi? Ehe. Hebu niambie, na hiyo hela ya kugombolea pasi umeitoa wapi?
Hela amenipatia Mudrik.
Bora hata balaa hili limeisha. Maana lakini na wewe siku nyingine usichukue vitu vya watu kama huna uhakika wa kulipa. Umenielewa?
Ndio mama, nimekuelewa.
Samehe basi. Samahani mama. Samahani mke wangu Sabrina, nisikilize basi. Mbona hivi lakini jamani? Nisikilize mke wangu, ni bahati mbaya. Bahati mbaya narudia kwa mara nyingine. Naomba radhi katika hili mke wangu, naomba radhi katika hili.
Mudrik, naomba unisikilize. Fedhea ulionionyesha mbele ya watu kule, mbele ya kadamnasi, unanidhalilisha mimi wewe? Unanipiga mbele ya watu mimi? Unaniita malaya? Mudrik, nasema basi. Yote nilikuwa nafanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama yako, lakini inaonekana mimi mpumbavu.
Sawa Sabrina, Sabrina nisikilize basi mke wangu, nisikilize, nisikilize basi, nisikilize.
Kwanza najua, niachie, niache.
Sio mkali basi.
Najua huna pesa, huna hata shilingi 100 kumtibia mamako. Shika hela itaenda kukusaidia.
Sabrina, Sabrina mke wangu basi. Sabrina.
Najiona mimi ni bwege nazi macho matatu lakini mbele sioni. Yaani mimi ni kama bwege mtozeni kwa hichi ambacho nimefanya. Sababu ni mimi, sio mke wangu, sababu ni mimi. Kwa kifupi, baada ya kuachana na wewe huku nyuma nipata mushkeli kidogo katika pesa ambayo ulinipa, ikabidi nisawazishe ule mushkeli, alafu nitafute njia nyingine ya kupata pesa nyingine. Na kweli nikawa nimepata wazo la kumtafuta Bwana Jose ili aweze kunisaidia katika hili. Na kweli nikamfuata Bwana Jose, nikamwelekeza, lakini Bwana Jose hakunielewa kwa sababu tayari alishanikopesha pesa nyingi sana na mimi sijamrudishia. Kwa alikataa, ikatokea tafarani kidogo ya maneno pale tupishana. Basi nikaona sio kesi, acha mimi niondoke tu pale. Sasa wakati naondoka nikawa nimevurugwa. Nikawa nawaza kwa nini kila siku napata mimi mazonge? Kila siku maisha yangu yanayonga. Kwa nini? Sasa wakati nipo katika ile motion, akili imeniyonga, moyo unaniuma. Nawaza kwa nini kila siku mimi mazonge yananikuta katika maisha yangu. Sasa natoka mtaa wa kwanza naenda mtaa wa pili, kuangalia mbele, Hamadi, namuona mke wangu anatoka katika gari na anapewa pesa. Nguvu ya wivu ilichukua nafasi yake. Da, najisikitikia sana. Na hapo nakumbuka Waswahili husema mtembea gizani lake ni kujikwaa tu. Nimejikwaa ndugu yangu, nimetenda kitu ambacho hakistahiki. Kumbe mke wangu alikuwa akitetea maisha ya mama yangu mimi, lakini wivu ukasababisha macho yangu yakapofuka pasipo kujua chochote na masikio yangu yakaziba pasipo kusikia kitu cha aina chochote, nikafanya kile ambacho nimefanya. Kumbe huku nyuma mimi wakati naondoka, shangazi yake alikuja hapa nyumbani, wakapishana kauli na mama yangu mzazi, wakashikana, na bahati mbaya katika purukushani zile mama yangu akadondoka chini na mguu wake ukapata itirafu.
Afadhali nimekuja nimekukuta.
Shangazi.
Shangazi nini? Shangazi nini? Alafu nimekuja na maswali yangu haya matatu. Ukinijibu nitajua niondoke kwa heri ama kwa shari. Hivi binti yangu umekuja kumuoa kwa mahari ya shilingi ngapi? Eh? Alafu mmemwaja apate raha aje apate shida?
Maana kutwa trip mchanga, trip kokoto, kuja kuomba pesa. Mara leo 10,000, mara leo 5,000, kubwa kuliko leo 25,000.
Lakini shangazi.
Shangazi nini wewe umelogwa? Shangazi nini? Mmenichosha familia, mmenichosha. Yaani familia nimeichoka.
Hivi umetumwa? Nakuuliza, umetumwa huko ulikotoka? Yaani umetoka huko utokako, unaingia ndani kwa watu, badala usalimie unaanza kubwatuka maneno yako yasiyokuwa na adabu wala hekima. Eh? Yaani wewe baadaye ushukuru, mimi nakaa na mwanao huyu, anakula, anavaa vizuri, unakuja kubwatuka maneno yako ambayo hayana maana. Eh? Wewe nahisi msungo hujafundwa.
Unasemaje?
We msungo hujafundwa.
Mimi msungu.
Ndiyo we msungo hujafundwa.
Mimi msungu.
Ndiyo hujafundwa.
Shangazi nini? Shangazi nini? Alafu
Mke wangu kunitafuta, bahati mbaya nilikuwa sipatikani. Ndio kuchukua jukumu la kumchukua mama yangu na kumpeleka hospitali. Kufika hospitali kufanyiwa check up pale, kaonekana enka mama yangu imefanya nini? Imeteguka. Natakiwa iweke sawa. Gharama kimbia 30,000. Mke wangu hana sumni ya shilingi. Nilimwachia shilingi 3,000 tu. Na hizo kazitumia katika bajaji, ananiambia. Ndio kupata akili ya ziada kumtafuta rafiki yake na kumwelekeza shida ambayo inamkumba kwa muda ule pale. Akasema haina tatizo, mimi kutoka hapa kukuletea uko pesa siwezi kwa sababu niko msibani, basi njoo kama inawezekana. Mke wangu ndo kujichukua pale mpaka pale, ndo wakati sasa anapewa hizo pesa, na mimi toka nitokako huko nikafanya hicho ambacho nimefanya. Inaniuma sana ndugu yangu, nimejikaza, nimeshindwa, najisikia maumivu sana, nimemkosea mke wangu.
Mr. Mudrik, mimi nafikiri kitu kimoja. Shemeji mimi namfahamu vizuri. Kwa kipindi hiki atakuwa ni mtu mwenye hasira sana. Nafikiri tupe muda nafasi, hasira yake itulie, alafu tukutane familia mbili, kwa maana ya familia yako na familia yake, tuweke kikao, tujadili haya mambo, then nafikiri atakaa sawa.
Yaliyojiri huko ulikoenda.
Mama, mimi naona ni bora nusu shari kuliko shari kamili. Ni bora nifanye vile ambavyo wanavyotaka wao, maana sina jinsi katika hili.
Hapana, mimi naomba usifanye hivyo.
Mama, yani kwa kile ambacho kilitokea jana hapa ilikuwa ni trailer, lakini picha zaidi nimelikuta huko nilipoenda mama.
Ehe, nakusikiliza.
Sabrina mke wangu, unafahamu kabisa wewe ndo nuru katika maisha yangu, yaani wewe ndo kila kitu katika maisha yangu. Ninapokukosa wewe, ina maana kila kitu kinavurugika katika maisha yangu. Yaani wewe katika mwili wangu ni miski. Nakupenda sana zaidi sana, tofauti na unavyodhani mke wangu. Sasa kwa hichi ambacho nakifanya sio haki. Laiti kana kwamba ingekuwa mimi ni tabia yangu ya kunyanyua mdomo wangu na kukutukana wewe au kuambia maneno machafu, ilikuwa ni haki kabisa ya kutenda hichi ambacho unanitendea. Lakini Sabrina mke wangu, wewe mwenyewe ni shuhuda. Tangu nimekuoa huu mwaka si wa pili unaenda wa tatu, sijawahi kuthubutu mimi kunyanyua kinywa changu hichi na kutamkia wewe maneno machafu wewe. Sijawahi. Sijawahi mimi kunyanyua mkono wangu mimi ama mguu wangu kufikisha katika mwili wako. Sijawahi. Asilan, abadan, katan. Sijawahi vitu kama hivyo hapo. Kile ambacho kimetokea tu mke wangu, bahati mbaya. Nilikuwa nimetoka huko, nimevurugwa, nilikuwa akili yangu haiko sawa. Ibilisi naye akasimamia, nikajikuta nimetenda kitu ambacho sijatarajia katika maisha yangu kwamba nitakuja kukifanya kitu kama hichi hapa.
Umemaliza? Eh? Hivi Mudrik, unataka nini wewe? Unaitaka roho yangu? Wakati naondoka, niliondoka na kitu gani cha kwako? Eh? Mudrik, nimekuacha. Naomba uniache na mimi nibaki na amani yangu. Sitaki kugombana na shangazi yangu. Nahitaji amani. Sikutaki. Tena kilichokuleta hapa kitu gani? Mimi nikajua tu umeisha taraka. Eh? Kumbe umekuja mwenyewe na ngonjera zako, umejipanga huko. Ukajua ukija mimi sio ndo nitakuelewa, sio ndo nitakusikia. Unakumbuka shuka kumekucha? Eh? Pole. Sikutaki. Mudrik, naomba uondoke.
Sabrina, punguza hasira. Unavyoniambia hivyo, hivi hujajifikiria kile ambacho kiko tumboni mwako itakuwaje? Kwa sababu unataka mtoto akizaliwe na maana kwamba aishi katika mfumo wa aina gani? Eh? Unataka kwamba alelewe upande mmoja?
Mudrik, Mudrik. Wewe una mbegu za kunipa mimi mimba? Eh? Huna sifa hata ya kuwa mwanaume wangu. Huna sifa hata ya kuwa baba wa mtoto wangu. Eti kiumbe kikizaliwa kitalelewa sijui na we nani? Eh? Mudrik, sina mimba yako. Labda tu kwa taarifa nilikudanganya. Mwenye mimba hii yupo. Tena unapoongea ongea hivyo asije akatokea hapa fika balaa lingine. Unanisikia? Eh? Naomba ufanye uondoke. Naomba utoke. Sina cha kwako chochote. Sina mimba yako, sina mtoto wako, sina nini.
Mimi najua hizo ni hasira. Nilijua mke wangu jana ilikuwa ni hasira, leo zitakuwa zimepungua. Lakini mambo ni yale yale. Mimi naamini kabisa hiyo mimba ni ya kwangu, kwa sababu siku tatu nyuma haukuwa hivi mke wangu. Hizo ni hasira, punguza hasira mke wangu.
Wewe mwanaume vipi jamani, hujui kukataliwa? Mimba sio yako hii mimba, usinishike.
Nisamee, nisamee.
Nipige basi magoti uelewe kwamba namaanisha.
We, usinishike, sitaki kugombana na shangazi yangu kwa ajili yako. Mudrik, una nini wewe? Hujui kukataliwa? Sikutaki jamani. Naomba uondoke. Tena shangazi asije kukuta hapa ikawa balaa lingine. Sitaki kugombana na shangazi yangu. Umenigombanisha na familia yangu muda mrefu sana.
Kuna nini hapa? Mbona makelele hivi? Haya. Kaleta hiyo talaka au kaleta porojo zake hapa?
Kaleta talaka wapi? Kaja na ngonjera zake hapa sijui nini ni watu wengine jamani.
Baba, naomba uondoke. Baba, naomba nenda. Unaona kuongea kwa mdomo usikii.
Si uende huyu vipi?
Hebu nenda, nenda, nenda.
Hujui kukataliwa?
Hebu toka uende, hujui kuachwa.
Shangazi unafanyia sio fair kabisa, mimi nasema ni. Sabrina.
Nenda, nenda.
Sabrina.
Hebu nenda. Nenda bwana wewe.
Ha!
Nenda baba.
Ha!
Kwa sababu Sabrina mama si yule ambaye ulikuwa ukimfahamu wewe. Sabrina amekuwa nusu mtu nusu shetani mama. Yaani kwa maneno ambayo ameniambia, kwa kitu ambacho kimetokea kule. Yaani laiti kama nikizidi kumng'ang'ania, na maana nitakuwa na force labda maji yapande mlima, ni kitu ambacho kiwezekani. Sabrina mama amebadilika sana. Ni sawa, nampenda sana Sabrina mke wangu, nampenda mno mama yangu. Lakini sina namna katika hili, inabidi nifanye hivyo tu ambavyo inavyokuwa. Sina namna mamangu.
Haya, tutafanyaje sasa?
Ah. Ah. Shangazi? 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 Tumbo linaniuma. Shangazi? Shangazi? Uf. Shangazi, nakufa.
Vumilia bwana. Ah. Jikaze, hivi ndivyo ilivyo mwanangu. Hebu jitahidi basi na wewe. Hebu vumilia bwana, wewe mtoto wa kike. Unajilegeza kitu gani?
Mama, ndio naenda.
Mungu akutangulie mwanangu, na atusamee sana katika hili.
Pole mwanangu, utapona. Pole, utapona mamangu. Halo babu. Sasa huku mwanangu damu zinamtoka, anapata tabu, anaumia kweli. Damu zinatoka babu, anatoka na damu nyingi tu. Babu, nilifanya vile vile ulivyoniambia, vile vile babu. Sijakosea. Nilimkorogea kwenye maji ya baridi. Kwenye maji ya moto. Kwa hiyo naweza nikakoroga sasa hivi kwenye maji ya moto nikampa akanywa. Kwa nikachemsha maji ya moto nimpe ya vuguvugu anywe. Haya babu, haya. Haya babu, nashukuru. Mwanangu Sabrina anakuja eh? Nakuja mwanangu.
Nini? Nini mke wangu?
Mudrik, nisamehe, nisamehe mimi.
Nini shida? Eh? Nini shida niambie?
Shangazi amesababisha yote haya.
Amefanya nini shangazi tena?
Amenipa dawa kutoa mimba yako. Nisamehe mume wangu.
Mwanangu unataka nini hapa?
Bisa shangazi, unajua huu ni unyama unaofanya. Huu ni uuaji shangazi. Kwa nini unafanya kitu kama hiki?
Huu sio muda wa kulaumiana, Mudrik.
Sio kulaumiana shangazi. Wewe unataka umpe nini kwanza?
Sabrina mwanangu.
Sabrina. Sabrina. Sabrina.
Sabrina. Sabrina.
Sabrina mke wangu. Ah, masiala hayo mke wangu. Hebu usifanye hivyo.
Sabrina.
Sabrina. Sabrina.
Embu sogea bwana. Sabrina. Sabrina mwanangu. Sabrina mrembo wangu. Sabrina. Sabrina. Sabrina!
Sabrina. Sabrina wangu. Kwa babu ndio hivyo. Naomba unisaidie.
Kwanza kabisa hiyo kazi mimi siwezi kufanya. Kwa sababu kuna mganga na mganguzi, kuna mlozi na mtoa tiba. Katika hayo mafungu manne ya watu niliyokutajia, naweza nisiwepo kwa yote. Aidha naweza nikawa kwenye mafungu mawili au moja. Naweza nikahusika hapo. La utoa tiba basi. Swala la kuachanisha watu, la kufarakanisha watu ambao walishaungana, hiyo dhambi anaibeba nani? Kwa sababu utakapowatenga, huyu ataenda huku au kaenda upande wake. Huyu atafanya zina kwa upande wake na huyu naye atafanya zina kwa upande wake. Hiyo dhambi ataibeba nani? Kiufupi mama, mimi kazi yako siwezi kuifanya.
Babu, nitakupa chochote.
Nenda mama.
Sawa.
Sawa. Eti kila kitu unachokifanya hapa umesababisha wewe. Nisikilize. Niangalie. Niangalie shangazi. Niangalie. Shangazi, umesababisha kila kitu. Usilie kinafiki. Shangazi, hichi ndicho ambacho uko unakitafuta, si ndio? Kumbe shangazi ni mbaya kweli kweli wewe. Eh? Kwa unaona kwamba mimi nyamaza, nyamaza, nyamaza shangazi. Shaniwa vizuri. Tayari shangazi umeshadhulumu nafsi ya mtu. Shaniwa vizuri. Umedhulumu nafsi ya mtu. Na ndicho hichi ambacho uko unakitafuta. Kunitenganisha na mke wangu afu mwisho siku uje umuue, si ndio? Kumbe shangazi ni mbaya hivi. Kumbe shangazi ni shetani hivi. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja shangazi, sawa? Nakwambia hivi, nakuapia kwa muumba wa ardhi na mbingu. Kwa hichi ambacho umefanya kwa mke wangu, nilikuwa nampenda kweli kweli. Sitokaa kimya. Kama umedhulumu nafsi ya mtu, na wewe utafanya hivyo hivyo shangazi. Sitolivumilia hata kidogo. Ninachokifanya shangazi, sawa? Lazima na wewe ujute katika maisha yako mpaka uingie kaburini. Ushanielewa kwa makini? Sasa kwa vipi shangazi? Utacheza na vyombo vya dola. Si tu kukalia kimya. Tena sipotezi muda. Sasa hivi nakwambia shangazi.
Babu. Huku mambo yameshaharibika babu. Mpaka sasa hivi nafikiri mwanangu keshaiaga dunia babu. Na huyu mshenzi kaondoka hapa akasema anaenda kwenye vyombo vya dola. Yaani hatima yangu babu hapa kwenda magereza au kunyongwa kabisa, mpaka sasa hivi sielewi. Sawa babu.
Asante sana.
Sio mtu, eh? Huyu ni mke wangu. Kwa nini
Huyu we Mudrik.